Usikie dhamiri yako inakusudia fanya hivi, natumikia Mungu hivi.
But you feel like doing something to God.
Hiyo ndio siku iliyokubalika hiyo.
Serve God this way. That is a day accepted.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Anataka kubariki, anataka kuokoe.
He wants to bless you. He wants to save you.
Utasikia msukumo, lakini utasema nitafanya kesho, nitafanya mwezi ule wewe mwingine ujao, maana mwezi huu na maneno mengi, mwezi huu na shughuli nyingi, wacha nishughulikie watoto kwanza.
You'll feel the drive, but you'll say, I'll do it tomorrow. I'll do it that good month, because this month I'm so busy and committed. I have so many activities to do. Let me attend to my kids first.
Utakuja fanya kweli, hata ufanye kweli kabisa vile ulivyosikia, lakini sio wakati uliokubalika.
You'll do it fine and do something good. How you heard, but not the accepted time.
Wakati uliokubalika ulipita.
The accepted time vanished.
Ndio wengi hamfikii baraka za Mungu, maana hamsikizi hukumu ya Mungu hapo.
That's why many don't attain the blessings of God. Because you don't feel the judgment of God in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Utakuja fanya hilo la Mungu kabisa, hata ulitimize, lakini si wakati uliokubalika umepita.
You'll do exactly that and fulfill it. But that time, the accepted time has vanished.
Tena utasema mimi naungama dhambi zangu, natubu dhambi zangu, lakini wakati ule umesikia msukumo, mhubiri amehubiri, umeenda nyumbani wasikia msukumo, rudi.
Again, you'll say, I confessed my curses and I repented my curses. But the time you felt the drive, the preachers preached. You go home, you feel like coming back to church.
Hiyo hukumu utaizimisha, kwa sababu kesho kichwa kinauma, ndio mimi watafuta Mungu.
You'll silence that condemnation because tomorrow you have a headache, you'll come.
Utakuja sema kweli, lakini ni supu imepoa,
You'll come and say the truth. But now that is a cold soup.
iko baridi.
Very cold.
Ule wakati wenyewe ule wa Mungu anataka kuokoe umepita.
The real time God wanted to save you, it has gone away.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi kule Mikiriani ni mbali na kwetu, masaa 4.
Mikiriani from our place is very far. For around 4 hours.
Na mimi nilikuwa napisha wengine waende mashauri hata wa karibu, lakini kuondoka na hukumu zangu,
And I used to give chance to other people. But going away with my condemnation,
naondoka hapo saa 11 hata na nusu hata na 12,
I live there at around 5:30 or even 6.
ndio naanza 1 2 sasa.
So I live going back home.
Ateremka mlima ule wa Kolongoni nipande na ile barabara vile navyoenda ile,
You go down Kilongoni, and the same road as you see.
alafu naingia na shortcut humo ndani.
Then I have a footpath along that place.
Nafika nyumbani saa 3 saa 4 za usiku.
Then I'll get home at around 9 at night or even 10.
Mama anauliza, mwanangu, usiku huu kwani makanisa si yako mengi huku?
My mother is asking, my son, this late night, there are so many churches around us here.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikakumbuka nikatoka machozi.
So I remember that and felt teary.
Je, wewe wamtumikia Mungu wakati uliokubalika?
Are you serving God at an accepted time?
Waungama dhambi zako wakati uliokubalika?
Are you repenting your sins at accepted time?
Au ni wakati wako wewe, maana kuna changamoto imekujia?
Or at your own time when challenges come to you?
Ndio sasa waja, nilisikia hukumu mwaka jana, juzi.
Then you come and say, I felt the condemnation last year.
Nilitembea Malindi, mhubiri akahubiri.
You know, I went to Malindi, the preacher preached.
Sasa hili limenipata, ndio nimeona, naona dhambi ni ile.
Now what has come to me, that's why I felt like this is my sin here.
Ni uji umepoa haunyweki.
That is a very cold porridge. You can't eat it.
Ile siku Mungu alitaka akusaidie imeshapita.
The day God wanted to help you, it has passed away.
Utayazungumza kweli, lakini hata mhubiri tuona hana nguvu.
You will speak your truth, but the preacher won't be strong.
Haya basi wewe kaombe tu.
He'll just tell you.
Lakini saa hiyo hiyo uliposikia msukumo, ilikuwa Roho yuko tayari ndani ya mhubiri atoe ufunuo na maonyo ya kukutakasa.
But the very moment when you felt the drive, the Spirit is ready in the preacher to give the revelation and the warnings to cleanse you.
Umekataa.
You've denied that time.
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same.
Nasi tukitenda kazi pamoja naye, twawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa.
We then, as workers together with him, beseech you also that ye receive not the grace of God in vain. For he saith, I have heard thee, a time accepted, and in the day of salvation have I secured thee. Behold, now is the accepted time. Behold, now is the day of salvation.
Ndio maombi tu ya uenda kulala ndio unaomba.
That's why praying when you go to sleep, you wake up, then you just pray.
Maombi tu ya umeamuka ndio unaomba. Utabarikiwa saa ngapi?
What time will you be blessed?
Wajueje hiyo asubuhi ndio Mungu anasikia?
How do you know maybe God is not hearing you or hearing you not?
Saa 9 waweza kusikia msukumo, amuka uombe.
At 3 midnight, you can feel the drive and pray.
Na hata usingizi utaona umepotea.
And you'll feel the sleep had gone away.
Ndio wakati umekubalika.
That is their time accepted.
Haleluya.
Hallelujah.
Utasema pepo utaona nakupa usingizi mzito.
The devil will give you very sound sleep that time.
Na hata usingizi hakuna kabisa, usiya kupiga miayo tu.
And at a time, no sleep, you are yawning that time.
Wakati uliokubalika ni.
A time accepted.
Mungu niokoe na lile, na niokoe na lile, na njia zangu zile, na mwanangu yule, na jirani yule.
God help me from this and save me from this. In my ways here, my child here, my neighbor here.
Mungu yuko tayari kukusikiza.
God is ready to hearken unto you.
Utangoja asubuhi kumekucha, hata wanawake wa mama wenzako wakwenda Kongowea haya amuka twende.
You'll wait for early morning, people are passing by.
Ah, sijaomba, ngoja.
No, I've not prayed.
Haya, ngojeni kidogo.
I've not. No, just wait a minute.
Mungu amwanzilisha asante, unilinde, uniokoe,
You kneel and go to the founder. Thank you so much. Keep me good. And that is too late.
Ah. Tani heri uende kwanza kabisa.
It's much better you go first to your cares.
Umechelewa.
You are very late.
Maombi hayo Mungu hayasikii.
God doesn't listen to such prayers.
Ni heri uamuke uende.
It's better you wake up and go,
Ukiomba humo njiani moyoni.
praying on the way in your heart.
Lakini mbio mbio hizo unaomba nani?
But all that hurry, praying to who?
Haleluya. Ni ile sheria ya usiamuke bila kuomba.
Hallelujah. Just the law that you wake up and pray.
Usitoke nyumbani kwenda shule yako bila kuomba.
Don't leave your home without prayers and go to your work.
Ni heri uamuke ushike kikapu chako enda shambani.
It's much better you wake up, get your basket and go to the farm.
Kwa shambani utasikia unaambiwa haya omba.
Maybe in the farm you'll feel the drive to pray.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio muwe macho.
That's why be very watchful.
Shetani naye yu macho.
The devil too is sober.
Hata maombi kuna wakati uliokubalika.
Even prayers, there's a time accepted for prayers.
Na hata wokovu si kila wakati.
And even salvation is not meant every time.
Kuna wakati uliokubalika Mungu anakuokoa na anakuokoa.
There's a time accepted, God will save you.